Marioo wangu kafunikwa na Harmonize.
Yeah.
Wametafuna tafunwa kutupwa kule. Hii salio hii ndo le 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 Aslay. Kama Aslay ni mbaya.
Pini pini pini.
Pini kamgonga kioo, kamgonga light, kamgonga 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 kamtupia huko.
Anapiga pasi kama Pacome anakwambia.
Oya babu. Anaweka hapa kama yaani lazima tuongee kweli. Afu Aslay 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 Aslay. Aslay imemfanya nini jamani?
Akina nani tena?
Ah, hao.
Wafanya.
Wewe story ya Aslay mimi nitakupa siku moja. Mimi unajua kuna siku mimi nataka nijilipue.
We. Sasa ukijilipua mwenyewe si utakufa.
Niongee ukweli. Yaani niongee ukweli.
Ehe, tuendelee Aslay.
Sawa. Aslay mule ndani kamsupport sana blaza yake.
Sure.
Umesoma? Marioo mule ndani
Hajaimba kitu.
Sijui alikuwa anamwacha dogo, sijajua. Kwa sababu sasa yani sababu Marioo naye mbaya. Akisema kung'ang'ania shati utoki.
Lakini pia nikirudisha nyuma kwamba Marioo ashai kuulizwa bwana vipi Aslay unamweza?
Alishaongea mwezi.
Alishasema mwezi.
Na hiyo kweli. Yaani Marioo bado kabisa kwa Aslay. Marioo, Mbosso bado sana. Yaani Marioo, Mbosso, Zuchu, la nani mwingine aliyopotea kitambo, Lava Lava?
Wasafi. Lava Lava.
Yalemba sijui tajiri. Bwana umerudi tena tajiri. Nani yule?
Lava Lava.
Akapotea kabisa kama Mike. Umeelewa sijui? Hawa wote wa mwezi wa Marioo. Nani? Aslay. Aslay ni Bongo Flava pure brother. Aslay tu kaanze muziki hana skendo za kukopi nyimbo. Aslay hajasample nyimbo brother. Aslay ni kipaji kutoka kwa Allah. Aslay ameanza kuimba muziki mdogo kama hii glass. Nasoma sijui. Sasa utashindana Aslay wewe? Aslay hapa katikati hapa ulimletea zogo zogo tu na akaimba sijui wanadamu sijui aliwachana. Achana kunifuatilia, fanyeni mambo yenu. Yaani kisa sijakubali kusaini kwenye hiyo lebo ndio mnaile mnani signal signal.
Kwa nini aligoma kweli?
Ah. Wasafi walikuwa wanamtaka Aslay akakataa. Sasa pesa ingie sehemu tatu. Mambo anataka.
Sehemu tatu kivipi?
Mbosso mwenyewe pale meneja yake nani unajua?
Mkubwa Fella.
Aha. Hela ikiingia kwa Mbosso, ikiingia kwa Mkubwa Fella, alafu inaenda wapi tena?
Kwake.
Eh?
Kwake.
Ah, kuna mtu hapa lazima apate gawio hapa.
Nani?
Mwambino. Ndio mkurugenzi. Ndio Doni.
Sasa Mwambino si WCB inaingia. Kuna percent inaingia WCB.
Ah, sasa kwa nini pesa iingie sehemu tatu?
Mimi sijui kama sehemu tatu inaingia.
Sasa Aslay pesa inaingia sehemu ngapi?
Nani?
Aslay. Pesa ya Diamond pale Wasafi ni ya Zuchu, inaingia moja kwa moja kwake. Ni msanii wake. Sasa je?
Kule ndo msanii wake.
Rayvanny kipindi iko pale pesa ilikuwa mikononi mwatatu. Kwa Tale ambaye ndo Tale huyu ndo kaka yake Abdubonge marehemu, si ndio? Mungu amlaze mahali pema peponi.
Tip top huyo.
TikTok hiyo babu. Kwa Rayvanny alikuwa wapi?
Tip top. Tip top.
Sasa je? Na aliyempeleka Wasafi Rayvanny nani? Hujui? Wewe unaguna nini? Aliyempeleka Rayvanny Wasafi nani?
Mbosso wa kwanza. Mbosso.
Mbosso?
Yaani wakati ambapo Mbosso alikuwa anaenda studio alikwenda na Rayvanny. Ambapo Rayvanny likapigwa dundo fulani hivi studio akashusha verse.
Hebu zima kwanza msondo. Nichokuuliza hapo hujanijibu bado. Sawa. Aliyempeleka Rayvanny Wasafi nani?
Aliyempeleka Rayvanny Wasafi nani? Sifahamu.
Si ndio Tale?
Tale.
Babu Tale msanii wake Wasafi ni Rayvanny kipindi kile. Na mpaka sasa hivi msanii wake.
Sasa story mimi nayo hivi.
Subiri basi. Taratibu. Aliyompeleka Rayvanny Wasafi Babu Tale kipindi hicho, sawa? Na aliyemleta Mbosso Wasafi Fella. Si ndio bana? Fella huyu huyu akataka kumsainisha nani? Aslay. Aslay akachimba. Vita ikaanzia hapo. Twende na story.
Vita ikaanzia hapo.
Hapo ndio ilipoanzia vita hapo. Na hapo ndo mnamuona Aslay mpaka sasa hivi amemsikiliza sana kwenye masikio yetu.
Vita nani na nani? Vita nani na nani na nani?
Anakuja, anakuja, anatoka, anakuja, anatoka. Vita ya Pants Flower Kunguru.
Meneja.
Ndio maana Aslay ana furaha. Kwanza katika wale watoto wale. Katika wale kulikuwa na Mbosso, kulikuwa na Enoch Bella, kulikuwa na yule Beka Flavour, kulikuwa na Doni mwenyewe Aslay na huyu nani huyu?
Enoch Bella. Beka Flavour. Wanne tu.
Walikuwa wanne watano?
Wanne tu.
Wanne?
Aslay, Mbosso, Enoch Bella, Beka Flavour.
Beka Flavour. Walikuwa wanne. Si ndio? Walikuwa wapi wale? Walikuwa mikononi mwa nani?
Mkubwa Fella.
Sasa je? Na huyu Rayvanny kipindi kwa TikTok alikuwa mikononi mwa nani? Baada ya Abdibonge kufariki, Mungu amlaze mahali pema nani? Si ndio huyo?
Alikuwa kwa Babu Tale.
Babu Tale.
Yeah.
Tale alikuwa TikTok. Fella alikuwa wapi? TMK. Umeona hiyo?
Hawa ndio Bongo Flava yao. Sawa?
Hao ndio wajua muziki hao.
Hawa ndio hawa, yani lomba ile ya Diamond ile, hao ndio wamempa. Hawa. Yeye yule akiamini akiwachukua wale, si ndio amiwa TMK na nani na TikTok tutaka tuongee hapa. Sasa wewe kama umenyofoa huku Fela huku umenyofoa Tale, hizi timu zitaenda hizi.
Kwa TMK kafa kwa sababu ya
Hawa ya Motobendi hawa. Kulikuwa na video yao moja imeenda kutoka South Africa eh.
Mpaka Diamond akawepo.
Unajua liga ya nani? Mwambino.
Ah, we. Kweli.
Sasa hawa mameneja kuna yes, maana msanii si ndio huyo ana hela.
Mpaka Diamond akacheza mle na nake kibao amelala.
Ndio baada ya pale miezi mitatu mbele huku kundi limesambaratika, huku kundi limesambaratika.
Kwa sababu si masuala ya nini?
Masuala ya nini? Si uongozi, nyimbo ya nini?
Nyimbo. Si kuna
Issue ni uongozi. Mimi meneja. Si ndio? Kwa mfano mimi meneja wa Top Level. Afa zatokea meneja wa channel nyingine. Si ndio bana? Si ndio?
Yes.
Mimi nimekaa na hii kampuni zaidi ya miaka 20. Sawa? Nikiondoka lazima uferi babu. Utasimama lakini sio kama alivyosimama Ding'ano.
Kwa sababu una njia hii na hii na hii.
Umeelewa sijui? Alafu kwa nilikoenda kwa nenda kwa Genius wa Media. Meisha nye. Mtobo TikTok nini sijui TikTok sijui nini. Nini Tip Top Connection kafa pale au sio bana, mara Kasimu Mganga kapepea hivi, Rayvanny naye kapitia huku, sijui nani naye kapitia huku, huyu katokea huku, TMK naye unakumbuka Juma Nature alimba.
Tip top.
Wa kwanza ni mimi, yala yala, mshike mshike ndege tunduni, shughuli kaanzia pale. Ya Moto Bendi nao ikapepea.
Anza Aslay.
Sawa, baadaye hapo hapo wameharibu, yani wameziharibu hizi nini? Wameziharibu hizi brand za watu, wakaja kuzinyofoa hizi, wakanyofoa Rayvanny. Sawa? Huku wakanyofoa Mbosso. Mara sijui. Yaani ile haya huku akanyolofoa, akanyofoa. Kwanza Diamond alivyokuwa mjanja, akachukua kwanza Wafela na Tale. Kwa sababu wao walijua kabisa na pale alifaulu. Na hiyo blaza point 3 ulichukua. Yaani pale uliota. Sijui mganga wako alikuotesha, tena mganga wako usimwache. Kumchukua Fela na Babu Tale kwa muziki wetu wa kipindi kile, imeisha blaza.
Kanyosha.
Sawa? Afu akachomoa Mbosso, akachomoa Rayvanny.
Ndio kabla Mbosso bidi Aslay.
Imeisha hiyo. Eh?
Ndio kabla Mbosso bidi Aslay.
Kabla Mbosso atakaye Aslay, Aslay akakataa.
Ndio hiyo
Unakumbuka Mbosso alianza kutoa nyimbo kama 3 4. Alafu nyinyi mkauliza, kama kweli huyu amesanii Wasafi, mbona hatuoni nini nini? Unajua zile. Lakini baada ya pale, baada ya maneno mengi ndio wakaandika andika vitu vyao.
Lakini pia hiyo si ndio iliyosababisha ugomvi wa hiyo issue ya Aslay. Na tunarudi nyuma kidogo. Ilisababisha ugomvi wa Chege pamoja na Mondi. Kwa sababu inaonekana kwamba Chege alikuwa ni kikwazo na mtu ambaye alikuwa anaweka ukuta mzito wa Aslay asiweze kusainiwa WCB.
Of course ndio.
Na ilipelekea pia ambapo
Alimwambia dogo unaweza achana wao.
Lakini pia ambapo baada ya kuona amefeli katika dili la kumpata Aslay, ikawa uongozi wa Wasafi, inasemekana hiyo wakafanya issue ya kuweza kumshawishi Mbosso aweze kuingia WCB, na yeye pia ikaonekana pia Chege akaanza kuambia nani Mbosso, bwana usiende. Sasa hii ikamfikia bwana bosi Bigi, ikapelekea ugomvi wao pamoja na Chege ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hichi ndio kinaturudisha nyuma kwamba
Ugomvi wa Chege na Diamond ni divorce.
Divorce
Nani huyu?
Aslay.
Aslay. Na ule sio ulikuwa ugomvi. Chege alikuwa amemwambia Aslay, wewe una nguvu. Sawa? Wewe ni brand kubwa. Kule unakwenda kule unaenda kushusha brand. Sawa, utakuwa na nguvu, utakuwa na ushawishi, lakini kumbuka wewe nguvu yako nyingi itakuwa kwenye lebo. Mtonye unao. Muziki umeanza kuimba muda gani? Wakati niko mtoto. Wewe una majumba? Nimejenga ninayo. Una magari ya kutembelea kifahari? Ninayo. Familia Mungu hajakupa, amenipa. Unafanya kazi na kampuni kubwa Sony Music.
Music.
Unaenda kufanya nini? Achana nao. Wewe Ulaya kule kichwa cha kwanza cha, yani kichwa cha habari cha gazeti. Hapa hapa upo. Ndo kazi ya Sony. Kubrand wasanii wao. Sawa? Unaenda kufanya nini? Unaona msanii, unaona madudu madudu hayo ndo bado, yani baada wale kwenda ikaanza ile nini madudu madudu yanaingia, mara sijui nini, mara sijui kunini, mara sijui kunini, kama unaona. Acha nao. Mbosso alienda kwa sababu gani? Mbosso hakuwa na kitu. Katika kundi la Moto Bendi aliyofanikiwa ni Aslay. Ushanielewa? Ushanielewa?
Nakupata manager.
Sababu mimi leo hii, sawa, Aslay na majumba yake ambaye amejenga, Mbosso na nyumba amejenga.
Waliahidiwa vibanda nakumbuka wale, sijui ilikuwa wapi, sijui kwa Chalambe, sijui Chalambe Ngangunga ndani.
Mbagala, Mbagala, Mbagala.
Wakanyang'anywa, zipo?
Sasa wao wanasema
Hazipo nyumba na Aslay aliongea.
kwamba wamekabidhiwa tayari hati na pia ndio pia sababu pia Aslay isababisha kwamba kwa nini tunapewa nyumba afu hati na mtu mwingine. Huoni baadaye itakuwa kama sisi ile
Ndio maana nimekuambia hawana nyumba. Kwa nini kama una nyumba hati una?
asi baadaye ikasemekana pia wamepatiwa.
Baadaye wapi bana, dogo alijenga gorofa lake.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Wapi? Ah, muondoka muendee au sio?
Alright, manager, tuachane na story hizo za Aslay, ni za kitambo, lakini pia
Lazima tukumbushane. Yaani hapa tunakuja kwenye law hii. Ndio maana tumefika huku.
Oh, sawa, okay, sawa.
Sawa? Kwa hiyo kama yani bado tunarudi kwenye pointi ya msingi. Kama hao walishindwa kufika kwenye sehemu salama, si ndio bana? Na wao kesho na kesho kutwa wajifunze. Yaani Marioo ni asiete shobo. Wewe ukimwona mwenzako hajaja kwenye show zako, na wewe usiende. Imeisha hiyo. Lakini utakuta leo hii hapa Diamond anaweza kaandaa kitu hapa. Ukakuta vishobo vishobo vinaenda. Imeisha hiyo. Yaani tatizo lako wanamwadimaya sana bwana. Ndio maana Harmonize 45 45 50 50.
26 26.
Fanya mambo yako, fanya mambo yako, mambo yangu mambo yangu. Sikuogopi kwa lolote. Kama mziki najua, pesa ninayo.
Kwa
Si ndio bana? Kila kitu namiliki. Sasa ni kuogopa ogopa wa nini? Ulikuwa unanisumbua kipindi hicho sina vyangu. Sasa hivi si mmoja kama Kizimkazi, msumbui mimi. Umesoma sijui. Sasa wasanii wetu, unakumbuka mara ya mwisho hapa Marioo alikuwa na ngoma ya Diamond eh? Ikasemekana hii ngoma haitoki, yaani kwamba haiwezi kutoka. Na Mwijaku ndo aliongea kwamba kulikuwa na kuna collab Diamond na Marioo, si ndio? Na Jinako, si ndio? Na Baba Levo.
Jinako shatoka.
Tulia basi, si ndio baada ya kuongeongea kwenye mitandao kupiga piga kelele. Sasa yaani baada ya kupiga sana kelele kwenye media.
Umesahau na Billnass.
Eh?
Na Billnass na Diamond.
Ametoa?
Hajatoka bado.
Kwa nini?
Mipango si bado.
Mipango gani bana? Nyimbo iko ndani, mipango gani? Hii tu. Ilikuwa muda sana ile collab, nisikilize.
Diamond ya muda gani?
Ile collab mpaka inatoka na miezi 4 nyuma au 3. Baba Levo alikuwa anaongea kwamba mimi Jinako kaniambia bana mimi nagoma kweli na mwanangu, lakini nashangaa hii ngoma inataka kutoka, yani nikimpigia simu ananiambia subiri, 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 subiri. Si ndio maana Mwijaku akawa anamwambia, si ndio bana? Waachie wenzako na wao wale hii keki, sio wewe peke yako. Umesoma? Una magoma ya watu yako ndani, si yatoke madogo. Afu hizo ngoma sio za kwake. Si ndio? Lakini mwamba anapiga biti. Ushanielewa?
Kwamba anazishikilia.
Eh,